Ambayo watafiti wameifanyia utafiti wa kutosha, ina uwezo mkubwa wa kukinzana na magonjwa na wadudu. Kwa hiyo matumizi hata ya viuatilifu yanapokuwa shambani ni madogo sana, na unapopunguza gharama za uzalishaji, maana yake unaongeza faida kwenye zao.
Aha.
Ndio.
Na kwa kiwango gani sasa hivi wakulima wamekuwa wakihamasika kwenye kuchangamkia hii aina ya kahawa ambayo mmekuwa mkiihamasisha sasa hivi?
Kwa kweli wakulima wamehamasika sana, na kwa bahati nzuri halmashauri ya wilaya ya Mbozi imeweka ruzuku. Kwa hiyo miche tunayozalisha karibu 300,000 na kitu, na hiyo haitoshelezi mahitaji. Kwa hiyo kila mwaka halmashauri inaweka bajeti kwa ajili ya ruzuku ya miche ya kahawa, lakini pia tuna mashirika binafsi ambayo nayo yameweka ruzuku kwenye miche ya kahawa. Wale wanatoa bure kabisa, sisi tu wanachangia kiasi kidogo kama shilingi 100 kwa mche, na wakulima wananunua kwa wingi na mahitaji bado ni makubwa.
Mahitaji ni miche mingapi kwa wastani kwa mwaka?
Haipungui miche 400,000 kwa mwaka wanahitaji.
400,000, na ambayo inazalishwa na halmashauri kwa kushirikiana na wadau wengine wa sekta binafsi ni kiasi gani?
Kwa sasa hivi kwa halmashauri tumefika kama miche 350,000 kwa mwaka, na wale wa sekta binafsi tunakuta wana 50,000.
Aha.
Kwa hiyo tunakuwa kidogo tuna bado kuna haitoshelezi sana hiyo 400,000, ingawa inaweza kuwa inakwenda zaidi ya juu.
Sasa umesema mahitaji ni 400,000 na nyinyi mnazalisha 350,000, wale unasemaje zinatosheleza? Au mahitaji ni zaidi ya hiyo miche 400,000?
Inaweza kuwa zaidi ya miche 400,000, lakini kwa uwezo wa kusambaza inakuwa 400,000
Hapo sawa. Na tija sasa hivi kwa zao letu la kahawa ikoje
kwa wastani. Sasa hivi
kwa sasa hivi, na ukilinganisha na tija inayotakiwa kama mkulima akizingatia zile kanuni bora za kilimo?
bado tuko chini ya tija inayotakiwa. Sisi tija yetu mpaka sasa hivi ni gramu 350 kwa mche, lakini kwa mche mmoja, lakini kwa sasa ndio tija tuliyokuwa nayo ya wastani.
Gramu 350 kwa mche kwa sasa ndio tija tuliokuwa nayo sasa hivi.
Yes.
Lakini tija inayotakiwa
Tunatakiwa kwenda mpaka kilo 4 mpaka 6 kwa mche.
kilo 4 mpaka kilo 6 kwa mche mmoja.
Ndio.
Changamoto ndo hizo, miche isiyokuwa bora.
Miche ya zamani sio kwa bora na ile magonjwa na wadudu ambayo yanashambuliwa na hiyo miche sio bora, lakini tukiwa na miche bora basi wakulima watakwenda. Lakini pia tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo watu wengi bado hawajafikia ule uwezo wa kumwagilia. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kumwagilia wameshafikia uwezo wa kuzalisha kilo 2 kwa mti. Kwa hiyo ndio maana tuna initiative zile za halmashauri hasa kuweka ruzuku ya kuchimba mabwawa ili kuimarisha ile huduma za umwagiliaji ili zao la kahawa liweze kupandisha uzalishaji twende kwenye hizo kilo 5 mpaka 6 kwa mti.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hongereni, tuwekeze zaidi huko kwenye hilo na kwa sababu kahawa si ndio umesema ni zao ambalo linawaingizia fedha nyingi sana kwenye halmashauri na ni mzalishaji wa pili.
Ni hakika.
Nimeambiwa kwamba Mbozi ni kwa aina ya Arabica ni mzalishaji wa pili.
Kwa Arabica ni mzalishaji wa pili. Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo tuweke nguvu kubwa zaidi kwa sababu kama ni zao ambalo ndo linatupatia mapato mengi zaidi na ndo asilimia kubwa ya wananchi wanalitegemea hili zao, maanake tuwekeze zaidi huko kwenye kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwa kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinatukabili.
Ndio.
Watu wa ya kupima afya ya udongo inafanyika kweli? Maana huwezi kutumia mbolea kwa jinsi mlivyotufundisha, huwezi kutumia mbolea bila kujua hali ya afya ya udongo. Ukitumia tu mbolea bila kujua status ya udongo kwenye shamba lako, maana yake unaweza ukafanya matumizi yasiyokuwa sahihi ya mbolea, ndio?
Sahihi. Na moja na.
Kwa hiyo ni
Kama taasisi ya utafiti kilimo tunafanya kazi ya kila mikoa tumefanya, na ikiwemo na Songwe, Ruvuma na Njombe na Iringa pia, na tumetoa taarifa kwa ngazi ya marasi ili kuhakikisha kwamba basi angalau katika picha ya kupata ule udongo wa sehemu hiyo mnajua katika koje. Lakini saa hizi tuko kwenye mchakato wa kutengeneza ramani ili angalau sasa watu waijue afya ya udongo ilivyo katika mikoa yetu 7. Yeah.
Sawa, maanake rasi hapa umeona hii changamoto, yani kuna haja ya kuweza kufanya hii coordination tuweze kujua huyu bwana, wenzetu wa TARI si wapo kwa ajili yetu na serikali inawapa fedha na Mheshimiwa Rais ameongeza fedha utafiti kwa wenzetu wa TARI. Kama ni tuna changamoto tunahitaji nguvu, hao wapo, tunaweza tukawachukua tukawa na program maalumu kabisa, wakaja kwenye halmashauri zetu wakafanya kazi ya upimaji wa afya ya udongo kwenye maeneo yetu, ili angalau tukaweza kupata ile picha kama hivi ambavyo anazungumza, ili tuweze kuwasaidia wakulima wawe na matumizi sahihi ya mbolea.